Nĩ ndagũkaribisha mwĩroreri wa Kenka Star TV. Mwathani akũrathime mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa twanjĩrĩirie, ĩrĩa tũrĩkoragwo twĩ nayo mũthenya wa Aramithi kuma thaa 5 cia rũcinĩ, na ndungata ya Ngai ĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ yanjĩrĩirie topic njega mũno ya wĩtĩkio, na nĩ njũĩ nĩ ĩharĩirie nĩgetha ĩtwarane hamwe na ithuĩ. Koguo harĩa hothe ũrĩ, ndagũkaribisha nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai araria kũgerera ndungata yake Pastor Muiruri. Pastor Muiruri, karibu sana, rathimwo mũno nĩ Ngai. Twĩre ũndũ ũrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yaku.
Okay, asante sana Pastor Mwangi, my host, na kushukuru pia kwa siku ya leo. Nataka kuendelea na somo langu la imani la kuhusu faith na msikilizaji wa Kenka TV. Nataka nikukaribisha hata siku ya leo tuendelee na hii ibada na hili neno ambalo ni ujumbe mzuri wa imani. Tutaendelea kutoka mahali ambapo tuliachia, lakini naweza quote neno ambalo nilitumia ya kwamba imani huja ni Romans 10 verse 17. Imani huja na kwa kusikia neno la Bwana. Kwa hivyo imani yako wewe itaanza wakati neno la Mungu utalisikia na ulipokee katika moyo wako. Hapo ndipo mtaanzana na Mungu kupelekana na Mungu aanze kujidhihirisha. Kuna mtu mmoja wa kale tunamjua ni baba wetu wa imani au Ibrahim, ambao baadaye alibadilishwa akaitwa Abraham. Mungu alipomuita alitoka mahali ambapo alikuwa, Mungu akamwelekeza mahali ambapo hajui, maana alikuwa anaishi katika nchi ya Wakaldayo. Siku hii ya leo ukisikia hili neno, haijalishi misingi ile ambao umezaliwa, haijalishi background yako, haijalishi uko kiwango gani, lakini imani inaweza kukuinua na Mungu akuingize katika kiwango kile Mungu amekusudia na amepanga maisha yako iingie. Unahitaji nini? Ni imani. Nilisema imani ni funguo. Imani inafungua lango kubwa na milango midogo ambao imeunganika na lango kubwa, gates. Baada ya gates kuna doors. Imani ni funguo, ni key master. Imani nikasema ni kama currency. Ni kama pesa. Currency ni pesa. Kumaanisha ukiwa na pesa hakuna kitu hauwezi nunua. Ukiwa na imani hakuna kitu huwezi pata kwa Mungu. Imani siku ya leo wacha iingie tunapoendelea na somo la pili. Nitakusoma maandiko katika lugha ya Kiingereza, nitasoma na NIV, baadaye nitaendelea na lugha ya Kiswahili na msikilizaji wangu utabarikiwa. Sijui ile hali gumu unapitia, lakini kupitia kwa hili neno la wakati huu ambalo naenda kulinena, Bwana ataleta ukombozi. Bwana atatuma milima iondoke mbele zako. Wacha tusome ndio tuendelee. Mstari wa 22, Marko mlango wa 11 mstari wa 22. Have faith in God. Jesus answered, truly I tell you, if anyone says to this mountain, go throw yourself into the sea, and does not doubt in their heart, but believes that what they say will happen, it will be done for them. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Tunaamini Mungu kwa nini? Maana Mungu sio kama serikali. Serikali inaahidi na inafeli, juu ni wanadamu wanaongoza. Lakini Mungu ako juu ya vitu vyote, na Mungu ndiye mwenye vitu vyote. Maandiko inasema ya kwamba katika Zaburi 50, dunia na mbingu zote ni za Mungu na vyote vilivyomo. Kwa hivyo hakuna kitu utaitisha Mungu kukose. Mungu ako na kila kitu. Ng'ombe katika milima elfu ni zake. So hakuna kitu Mungu hana. Wewe msikilizaji wangu wa siku ya leo ya Alhamisi, sijui ni kitu gani unahitaji, sijui uko upungufu kiwango gani. Nataka nikuambie hakuna kiwango Mungu hawezi kukuingiza. Unahitaji tu uamini. Tunasoma hii maneno ambayo Yesu aliyanena na akatumia mlima, lakini akasema ukiwa na imani uambie mlima ung'oke na uende uanguke ama ujitupe kwenye bahari, hivyo ndivyo itakavyotendeka. Na akasema usiwe na shaka. Kwa hivyo kizuizi kikubwa cha maisha yako kubadilika, wewe msikilizaji wangu, na kuona Mungu akitembea katika maisha yako, ni maana uko na doubt. Na nikasema Mungu sio limited, serikali iko limited, hata America superpower iko limited, hata wazungu wa Ulaya wako limited, World Bank ina limitations zake. Tuliona juzi wakati Amerika ilikuja imelimit madawa. So katika Afrika zima na dunia zima upungufu umeonekana wa madawa, lakini Jehova Rafa mponyaji, ila Amerika imeweka vizuizi, imezuia, imesema kuna limitation ya madawa, imefunga, hakuna madawa inaingia Afrika na duniani. Sehemu zile zilikuwa zinalirai na Amerika. Mungu bado hajabadilika, niye yule jana, leo na hata milele. Sikia siku ya leo, wewe ambao ni mgonjwa, Yesu ni yule leo, jana na hata milele, habadiliki. Tuliyokuwa tukimwona akiponya wagonjwa, magonjwa aina yote ya kupooza, wengine ni viziwi wanasikia, wengine hawaongei, wengine ni masikio hawasikii, viziwi wanasikia, wengine wako na magonjwa mbalimbali. Hata siku ya leo huyo Yesu atakuponya. Unahitaji imani, labda uko kitandani, unanisikiza ukiwa kitandani, unahitaji mkono wa Bwana ukufikie katika uponyaji. Una imani wewe? Labda mko na jamii mmevunjika moyo, SHA imekataa kufanya kazi, hata NHIF imeisha, sasa mnashindwa muende wapi? Nataka nikuambie kuna mmoja ambaye ana uponyaji kamili. Kuna watu walisikia Yesu ametembea katika nyumba fulani na wakabomoa mabati ili wapeleke Yesu huu mgonjwa wao mahali Yesu alikuwa. Na wakati Yesu aliona imani yao, aliachana mambo yale mengine yote kupitia kwa imani ya wale watu ambao walimpeleka na kitanda kupitia juu ya mabati, akaponywa, akamwambia dhambi zake amesemehewa, na kutoka hapo uponyaji ukamfikia. Labda mme give up, kuna biru kubwa mbele zenu, hamjui mfanye nini. Kuna Yesu ambao anaponya hata leo. So muamini, mlima kama ni wa magonjwa, siku ya leo Yesu anaponya. Ni Jehova Rafa, ni Mungu mponyaji wetu. Kuna mtumishi mmoja katika Bible, katika Luka mlango wa 7, na hatutasoma wakati huu, nitaquote tu kutoka mstari wa 6 hadi 10. Huyu akida alikuwa a certain commander, akasikia Yesu anapita na Yesu anaponya. So Yesu alipomkaribia na alikuwa anaelekea kwa mji wa Nain kufufua msichana ambao alikuwa amekufa, alianza kushughulikia huyu akida ama huyu komanda, maana aliposikia Yesu anapita, kabla Yesu afike, watumishi wake wakaja wakamwambia, wachana na Yesu, maana mtumishi wako ni kama ameshaaga pia, hakuna tumaini. Naye Yesu akasikia huyu centurion ama akida huu akinong'onezana na watumishi wake ambao walikuwa chini yake, akamuelezea, nilikuwa nakutafuta tuende kwa nyumba yangu ukaombe mtumishi wangu. Lakini akamwambia hapana, usikuje. Mimi unaona hapa, mimi ni mtu pia ana mamlaka, kuna chini yangu kuna wale huwa ninawatawala, na mmoja namwambia enda pale, anaenda. Mwingine namwambia nenda pale, anaenda. Nataka tu useme neno. Jioni ya leo unahitaji neno la imani kama huu akida, na Mungu ataleta suluhisho. Haijalishi ni nyumba yako imebomoka, Bwana ambao anajenga nyumba ataijenga, atairestore kama uko na imani. Huyu akida wakati alisema maneno haya kwa Yesu, Yesu akampatia attention. Imani inatumaga Mungu awe na attention. Kuna mama mmoja pia ambao alikuwa anatokwa na damu miaka 12, wakati alisikia Yesu anaponya, hata kama alikuwa amewekwa nje ya mji, yeye alikata kauli na akawa na imani. Na Yesu akasema siku moja kuna mtu amesikia amemguza. Msikilizaji wangu, imani yako inaguzaga Mungu na inatumaga Mungu akupatie attention. So faith, imani ukiwa naye jioni ya leo, msikilizaji wangu, itapatia Mungu attention. Yesu alikuwa Mungu, ni mmoja wakati mbingu na dunia zilikuwa zinaumbwa, he was part of creation, ama mmoja wa kuumba. Kwa hivyo kama muumbaji anaweza patiana attention kwa binadamu ambao wako na imani ndani yake, jioni ya leo unaweza guza upinde wa vazi la Yesu na wewe hayo magonjwa iishe. Haijalishi kama ni auctioneers wamekupata, imani yako inaweza sababisha Bwana akutendee muujiza.
Na hao auctioneer wakomeshwe na Bwana, na mlango mwingine mpya utoke. Hiyo majaribio ya mali yako kuchotwa na hawa auctioneers ifike mwisho. Kwa hivyo, je, jioni ya leo nakuuliza, bado uko na imani? Akida akawa na imani. Yesu akamwambia, akasema Israeli hajawahi ona mtu ambao ako na imani kama huu akida, maana aliamini ahadi za Bwana, aliamini Yesu ndiye mponyaji. Akamwambia nena neno. Unajua hata wewe hiyo hali gumu unaona haiwezi badilika, unahitaji neno moja tu. Yesu alitamka na alinene, na maisha yako ianze upya tena, na mabadiliko maishani mwako ikuje, na hizo hali zugu, hiyo milima iondoke. Unahitaji imani. Huyu Mungu anapendezwa na wale watu ambao wako na imani. Wahibrania 11 mstari wa 6, nirudie tena, tulisoma last time, inasema ya kwamba na bila imani hauwezi kumpendeza Mungu. Abrahamu aliahidiwa imani, aliahidiwa mtoto akiwa na miaka 75, na akiwa na miaka 100 ndio alipokea mtoto. Sara akapokea mimba hata akiwa na miaka mingi, amezeeka, pia alikuwa na umri mkubwa, lakini kwa ajili ya imani yao Bwana akawahesabia wenye haki. Maana Mungu huita mambo yale hayako kama yako. Abraham na Sarai wakati hawakuwa na watoto, Mungu kuna vile alikuwa anawaona, lakini wakaconnect na imani katika kile Mungu alikuwa anawaahidi. Ahadi za Bwana ni ndio na amina, ukiziamini zote zitatimia. Mpendwa, hakuna kitu kimefanyika mwaka huu. Mwezi wa tatu tumefika mwisho sasa, leo ni tarehe 30 na tunaingia sasa the 3 months of the year. Hakuna mlango umefunguka. Nataka nikuambie uwe na imani ambao hauyubayubi. Abraham did not waver. Hawakuweka shaka kwa yale Mungu alisema, maana Mungu akisema sio kama mwanadamu. You see, difference ya Mungu kuahidi na mwanadamu kuahidi na serikali kuahidi ni nguvu. Our God, Mungu wetu ana nguvu zote, na Mungu wetu ako na ability ya kufanya kile amesema. Akisema ataondoa mlima, anaondoa. Akisema anaondoa utasa, anaondoa. Wewe mama umelia kwa ajili ya mtoto. Mungu aliyebariki Abraham akamfanya baba wa mataifa kama vile alimwahidi. Najua kuna kashaka kadogo kalikuwa kamemuingia wakati mmoja. Mungu akamtoa nje, akamwambia hebu toka nje, hesabu zile nyota, uzao wako utakuwa kama zile nyota za angani. Nataka nikuambie, labda uko chini unaona hakuna kitu. Nataka nikuambie katika hiyo hali Mungu anaweza jumulisha hayo mambo uko nayo na yakutoshe na yaongezeke, na kizazi kingine na kingine kifurahie zile baraka akaleta katika maisha yako. Abraham hata leo ni baba wa taifa, wote tunajiitanisha na yeye, lakini unajua tunajiitanisha naye kwa nini? Aliamini Mungu. Mpendwa, start ama anza kuamini Mungu. Faith is conviction. Abraham akawa convicted ya kwamba kile ameahidi anaweza tenda. Jioni ya leo nataka nikuahidi wewe msikilizaji wangu, kile unaamini, kile Mungu anakuambia siku ya leo tenda, kile Mungu anakuambia siku ya leo muamini, atakutendea. Habadiliki, anaweza kukutendea. Mpendwa, unaweza kuwa umedoubt Mungu sana. Mimi unaona hapa naweza kukutolea ushuhuda. One day maisha yangu yalikuwa chini sana, na Mungu akaninenea nikiwa katika kanyumba ambayo nilikuwa ninaishi miaka kama 20 imepita sasa, nikiwa kijana. Na Mungu kuna kitu aliniambia, unajua unakaa hii maisha unakaa kwa nini? Nikiwa katika hiyo karumu kamoja ambao kalikuwa tu na kitanda kimoja, kalikuwa na stove moja na sufuria mbili na kama sahani tatu na vikombe mbili na shati mbili, trouser tatu, kiatu kimoja. Mungu aliweza kuniambia sina imani, na kupitia kwa kusikia kile Mungu aliniambia, akaniambia chukua karatasi hii, wewe mtumishi wangu Muiruri, na uone yale mambo ambayo utakayoandika kama sitayatimiza. Wewe msikilizaji wangu, nikwambie na nikusangashe, in 6 months time niliona maajabu ya Mungu, niliona Mungu mwaminifu na nikashangaa, hii milango yote inakuwa imefunguka mbele zangu, lakini sina imani. Ndio maana mwingine na limit Mungu. Kwa hivyo ukitaka kukaa maisha ambao iko na viwango vya chini, that is what we call limitation. Ni wakati hauna imani. Lakini ukiwa na imani mpendwa, nataka nikuambie hakuna kiwango Mungu hawezi kukuingiza.
Mungu aliniingiza viwango vya juu. Nikaona nimehama hiyo nyumba ya karumu kamoja, nikaona mambo yamebadilika, nikaona listi ya mambo mengi ambayo niliandikia Mungu. Hata mengine nilikuwa kama Abraham, karibu aniambie nitoke nje ni hesabu. Kumbe Mungu ndiye mwenye vitu vyote, hakuna kile anaahidi na akose kutenda. Tunaamini Mungu ambao hana limitations. Kuna wakati Musa katika kitabu cha Numbers 11, watu wakadoubt Mungu, wakasema tumekula mana miaka 40 na sasa inasikika it's like maisha yetu tumechoka na kukula mana, tunataka Mungu atuingize kiwango kingine, kiwango ya kukula sasa diet ya nyama. Hata Musa mwenyewe akakaa kama ameingia kwenye majaribio, mpaka akaenda mbele za Mungu kumtetesha na kumuuliza Mungu, mimi hawa watu wote ulinipatia ni mimi niliwazaa kweli? Hawa hata ng'ombe zikichinjwa zote msituni wanaweza shiba? Ni ng'ombe ngapi zinaweza chinjwa ndio hawa watu wakule? Mungu akamwambia, ambia hawa watu wajitakase. Hizi nyama wanataka hawatakula siku moja, hawatakula siku mbili, na sio wiki moja, sio wiki mbili, watakula mfululizo mwezi. Haleluya! Msikilizaji wangu, nataka nikuambie yale mambo unaona Mungu hawezi kukutendea, leo anakunenea na wewe anakuambia jiandae, jitakase, miezi ambayo imebakia ya huu mwaka Mungu atakutendea mambo ushangae. Weka imani yako kwa Mungu. Mungu hana limitations. Akaambia Musa, unaona mimi niko na uwezo wa kutimiza kile nimesema, na uangalie lile neno nimelinena, hakuna kitu sitatimiza. Nataka nikuambie, Mungu alifanya muujiza ambao Musa mwenyewe hakuamini. Maana wana wa Israeli walikula nyama ambazo zimetoka baharini na hawakula samaki. Kwa nini? Mungu njia zake sio kama njia zetu. Mpendwa, umelimit Mungu maana ulimngojea kwa njia yake. Nataka muamini Mungu kwa njia yake. Mungu kile anakuambia jiandae kwa imani. Unataka nikuponye. Mimi ni Mungu akuponyaye magonjwa yako yote. Hakuna limitation. Mimi ni daktari juu ya madaktari wote. Unahitaji fedha kiwango hii, ulipie watoto wako karo. God is not limited. Fedha na dhahabu ni zake. Unahitaji Mungu akuingize katika kiwango kingine katika maisha. Umekaa kiwango kimoja sana. Kama wana wa Israeli wamezoea diet moja sana. Unajua one level of life inaitwa stagnation. Hiyo Mungu anaweza ifunja ukiamini yeye. Maana wana wa Israeli Mungu alisababisha kukuja upepo. Upepo ukafurutana, ulitoka baharini. Huo upepo haukutoa samaki, ulitoa ndege. Haleluya! Wewe msikilizaji wangu, nataka nikuambie kuna ndege ambazo Mungu anaweza achilia. Hizi ndege ambazo zilitokea hazikukuwa zinapaa juu, na unajua kushika ndege moja ni kazi ngumu, hata huwezi ishika. Inapaa mti huu, inapaa ule mwingine, inaenda hata kilomita moja huwezi ifikia. Lakini hizi nyama Mungu ambazo aliletea wana wa Israeli, hizi ndege zilikuwa zinakaa karibu na wewe, na hata ikipaa kidogo inakwambia nimesimama nishike. Maana Mungu alikuwa anataka hiyo miujiza walikuwa wanahitaji, hiyo diet walikuwa wanahitaji, ailete karibu. Faith is like magnet. Ukiamini yale mambo ambayo unaonaga ni milima, Mungu anaileta karibu karibu. Hizo ndege hawakung'ang'ana kushika, msikilizaji wangu. Na wewe yale mambo ambayo unahitaji Mungu akutendee, hiyo ndoa kuiponya, hiyo ndoa kuirejesha tena. Haleluya! Ni kazi rahisi kwa Mungu kama umeweka imani yako kwake. Weka imani jioni ya leo na uone yale mambo ambayo unaona like itachukua miaka 10 kuitenda. Mungu anakuambia just jiandae mwezi mmoja, jiandae siku 3. Kuna wengine mambo itatendeka kwa wiki moja. Msikilizaji wangu, unahitaji imani. In one month Israeli walikula nyama na zikawaua, maana waliomba kwa maombi mabaya na waliitisha Mungu katika hali ya kumjaribu, because waliona kama Mungu ni limited, hawezi wafanyia ama hawezi leta diet ingine mpya. Wewe msikilizaji wangu, unaona kama kuna viwango Mungu hawezi kukuingiza. Nataka nikuombe, omba kwa imani, omba maombi ambayo ni mazuri, na Mungu atakujibu. Mungu atakutendea kulingana na vile your desires ziko. Msikilizaji wangu, jioni ya leo unahitaji faith, naye Mungu atakutendea mambo yote ambao mwaka huu unahitaji, atakuinua. Nataka kusema namba yangu ya simu, maana muda wangu umefika mwisho sasa, na namba yangu ni 0704 331 423.
Nitarudia tena, namba yangu ni 0704 331 423. Majina yangu ni Pastor John Muiruri. Nataka tuombe kidogo. Baba, katika jina la Yesu, msikilizaji wangu amelisikia neno. Kuna wale wanahitaji uponyaji, I speak the healing. Bwana, uponyaji ukawafikie. Kuna wale wanahitaji restoration, I speak restoration. Kuna wale hawana kazi, Mungu wetu, wewe uliyeleta ndege kutoka baharini, kazi zote za kampuni za dunia hii na nchi hii yetu ni zako. Bwana, fungua milango watu wapate makazi mingi. Wale wanahitaji biashara ziinuliwe, Mungu wainue. Wale wanahitaji jamii zao ziponywe. Kuna magonjwa, Mungu waponye magonjwa za kila aina, maana wewe ni Jehova Rafa, Mungu mponyaji wetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ubarikiwe msikilizaji wangu, tutaonana muda huo mwingine. Bwana awabariki sana, asanteni.
Amen, amen. Rathimwo mũno mwĩroreri ndewaigua ndeto icio nĩ cia gũkinyĩra wega mũno. Twerwo wĩtĩkio nĩ ta cabi, twerwo wĩtĩkio nĩ ta mbeca, wĩnaguo nĩ ũkwĩgĩra kĩndũ kĩrĩa ũbataire gũkorwo ũkĩenda. Koguo ingĩkũhoya atĩ Ngai akũhe wĩtĩkio. Harĩ mũndũ ũmwe werire Jesu, nyongerera wĩtĩkio. Koguo ihoya rĩu korwo wĩnarĩo, tondũ waga wĩtĩkio gũtirĩ maũndũ maingĩ ũngĩhota gwĩka thĩinĩ wa thĩ ĩno tũratũra. Kĩrĩkano kiugaga nao andũ arĩa athingu nĩ magũtũra na wĩtĩkio wao. Jesu agĩcoka akiuga atĩa? Akiuga wona wetĩkia maũndũ mothe nĩ magwĩkĩka. Koguo rathimwo mũno, rathimwo mũno. Ibindi ici nĩ irĩthiaga na mbere gũgũkinyĩra, na nĩ njũĩ ndungata ya Ngai nĩ gũthiĩ na mbere kwaria na ithuĩ. Koguo rathimwo mũno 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 thĩinĩ wa mũgambo ũyũ witũ wa thayũ, Kenka TV, Star TV. Rathimwo mũno nĩ Ngai, rathimwo mũno nĩ Ngai. Amen.